Mtoto alikuwa akilia bila kujua chochote. Mke wangu naye akaendelea kupiga kelele za kilio huku akipasua vioo vya magari. Vituko vile vilizidi kunitia ghadhabu. Wakamkamata mke wangu na kumdhibiti. Wakati huo watu walikuwa wamefurika nyumbani kwangu wakijionea video ya bure. Kwa kweli mambo yale yalinifedhehesha mno. Baada ya mke wangu kutulizwa na kutulia, na kutokana na utitiri wa watu kufurika nyumbani kwangu, kilichofanyika ni kuwaondoa ili utaratibu zingine ziendelee. Kwa msaada wa mwenyekiti wa mtaa, watu waliondolewa wakabakia wachache. Mtoto naye aliyekuwa mikononi mwa dada wa kazi alikwisha kunyamaza. Ni nini hasa tatizo? Mwenyekiti wa mtaa aliuliza baada ya utulivu. Nilimweleza kwa kifupi kiongozi yule wa mtaa chanzo cha songombingo lile. Alinisikiliza kwa makini maelezo yangu, kisha akamgeukia mke wangu ili naye atoe maelezo yake. Sina chochote cha kuzungumza zaidi ya kutaka talaka yangu, alisema. Mwenyekiti wa mtaa akahamaki.
Talaka ndio solution ya matatizo katika ndoa?
Mwenyekiti wa mtaa alimuuliza mke wangu. Nimesema nataka talaka yangu, sitaki siasa, mke wangu akasisitiza kwa jeuri. Ndani ya muda huo huo, mara mageti ya nyumba yangu yakagongwa kwa nguvu. Watu wote tukabaki tukishangaa. Mwenyekiti wa mtaa akasimama kwenda kufungua. Mara askari polisi wakaingia wakiwa wameongozana na shemeji yangu Aisha. Tumeambiwa kuna vita hapa, afande mmoja akauliza. Hakuna vita afande, ilitokea sitafahamu kidogo, ila tumeyamaliza, mwenyekiti wa mtaa alijibu. Amenipiga, ameniumiza na damu zimevilia kwa ndani, mke wangu alidakia, halafu pale pale akaangua kilio. Watu wote tukapigwa na butwa. Wale polisi wakamgeukia mwenyekiti. Wewe unasema hakuna vita wakati watu wanatoana ngeu hapa. Ah, unajua mambo ya familia haya afande. Ni Faraji ni nani? Askari akauliza kwa ukali, hakutaka kabisa kumsikiliza mwenyekiti yule. Huyu hapa, mke wangu akawaonyesha wale polisi kwa kunisonta. Mkamateni. Amri ikatoka. Nikakamatwa na polisi. Nilipotaka kujieleza kwa wale mabwana sikupewa nafasi hiyo. Waliniburuza kwa nguvu hadi nje. Mtoto wangu mdogo akaanza kulia tena kwa uchungu. Niliingizwa kwenye gari la polisi kama gaidi, kisha safari ya kuelekea kituo cha Oysterbay ikaanza. Nilisikia uchungu sana kwa kile kilichokuwa kikinitokea. Nilijikuta namchukia mke wangu sana. Baada ya kufikishwa kituo cha polisi, sikuchukuliwa maelezo yoyote zaidi ya kutakiwa kuvua mkanda, viatu pamoja na kukabidhi vitu vyangu, kisha nikaingizwa selo. Tangu nizaliwe sikuwahi kuingizwa lock up, na sikudhani kama siku moja ningeingia sehemu mbaya kama ile. Mule ndani kulikuwa kunanuka mkojo, hewa ilikuwa nzito sana. Chawa na kunguni, lile ndio lilikuwa zizi lao. Nikiwa mule ndani nikaamini muda si mrefu marafiki na jamaa wangekuja kuniwekea dhamana endapo tu wangepata taarifa juu ya maswahibu yale. Nusu saa ilipita bila kuona dalili zozote za kuchomoka. Nilimuita askari polisi aliyekuwa kaunta, nikamwomba anisaidie kufanya mawasiliano na marafiki zangu ili wajue kwamba nipo kwenye madhila yale. Hata kama akipatikana mtu wa kukuwekea dhamana kwa muda huu sio rahisi kutoka. Yule askari aliniambia. Kwa nini? Ni utaratibu tu, usiku huwa hatutoi dhamana. Kwa hiyo nitalala humuhumu hadi asubuhi. Ndio maana yake. Mungu wangu, nilimaka.
Nikiwa bado sijajua nifanye nini.
Mwenyekiti wa mtaa alifika, aliomba kuzungumza na mimi, kisha akasogea katika geti. Kesho utaachiwa, aliniambia. Kweli leo haiwezekani? Ndiyo, dhamana mara nyingi huwa zinatolewa mchana, sio usiku. Vinginevyo labda tutumie njia ya panya, alisema. Nikamwelewa hapo lazima rushwa itumike. Haina shida, wewe waulize wanataka kiasi gani, basi subiri kidogo, aliniambia. Akatoka na kwenda kuzungumza na polisi. Sikujua alimkabili nani, ila muda mfupi baadaye akarudi. Jamaa wanasema wanataka 100,000. Haina eno, pesa sio tatizo. Ninachotaka ni kutoka humu. Sasa hiyo pesa tutaipateje? Pesa ipo kwenye simu, kama inawezekana mwambie afande akupe simu, kisha nikupe password ukafanye muamala wa hiyo fedha. Sawa, nipe password, mwenyekiti aliniambia. Nikamtajia nywila kisha kaondoka. Haukupita muda mrefu yule mwenyekiti akawa amemaliza mchakato wote wa kuwahonga wale mapolisi. Nikaachiwa huru usiku ule ule na kesi ikafutwa. Walinisii sana nisifanye fujo yoyote, wakanishauri ni heri niachane na mwanamke yule kuliko kuendelea kuishi naye katika migogoro. Niliwaitikia na kuondoka. Nilikuwa sambamba na mwenyekiti yule wa mtaa. Nilimshukuru sana yule kiongozi kwa msaada alionipa, ingawa haukuwa uliozingatia misingi ya kisheria. Nikampa shilingi 40,000 kama asante. Naye aliniomba kwa usiku ule sio vizuri kurudi nyumbani.
Kwa kuwa bado mimi na mke wangu tulikuwa kwenye hasira kali. Ushauri wake niliuzingatia na niliona una mashiko. Nilichofanya ni kwenda katika hoteli moja na kupumzika usiku ule ule. Asubuhi kulipokucha, nilikwenda kuoga na kupata supu nzuri kama kifungua kinywa. Nikajitahidi kusahau matukio yote yaliyotokea jana usiku ili kuweka kichwa changu fresh. Lakini bado nafsi yangu ilikuwa nzito sana juu ya mke wangu. Nilitamani sana nikae peke yangu hadi pale nafsi yangu itakapokuwa safi. Lakini kwa kuwa nyaraka za dukani kwangu huwa zipo nyumbani na wasaa ule nilitakiwa kwenda ofisini kwangu, ilibidi nirudi nyumbani. Nilichukua taksi hadi nyumbani. Milango ilikuwa wazi, hivyo nikapitiliza hadi ndani. Nyumba nzima ilikuwa kimya. Niliendelea kuzipiga hatua, lakini nilipofika kwenye kijikorido cha kutokea sebuleni, nikamsikia mke wangu akizungumza na simu. Nikasita kuendelea kutembea baada ya kusikia maneno yaliyokuwa akizungumzwa na mke wangu simuni. Jambo alilokuwa akiliongea na mtu wa upande wa pili lilinitisha sana. Mapigo yangu ya moyo yakanienda kasi hadi nikaogopa. Je, mwanamke huyu amezungumza kitu gani na mtu wa upande wa pili? Usikose kufuatilia sehemu ya 12 hapa hapa katika YouTube channel yangu ya Katalambula TV, na sehemu ya 12 inakujia muda si mrefu kutoka sasa.